Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho bana wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na gumzo na kutrend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, baada ya kurudisha penzi lake na chibaba wake Whozu bana, siku ya jana bana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ameweka wazi juu ya wale ambao wanamtukana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa hasa ni baby mama wa bwana mkubwa hapa namzungumzia Whozu, Mama Lola aka Tunda bana. Ilikuwa na story ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Mama Lola, kwa maana kwamba Tunda alikuwa ni mtu ambaye anamtukana sana mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kusema kwamba amekuwa akiadaikia wanaume za watu, atafute mwanaume sahihi kwa upande wake ili amuoe, aachane na wanaume za watu. Lakini vile vile alikuwa anazungumza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akidandia sana watoto za watu, kwa maana kwamba kama anaona kuzaa ni rahisi, kwa nini asizae mtoto wake kuliko kuwa anadakia sana watoto za watu. Kwa hiyo baada ya haya mambo yote ambayo aliyazungumza, baby mama wa bwana mkubwa Whozu, hapa namzungumzia Tunda aka Mama Lola bana, alionekana kama vile amempiku hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kuwini kumrudisha bwana mkubwa Whozu mikononi mwake na kuanza kusambaza picha kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mume nimemchukua na huna unachokifanya kwa sababu huyu ni mume wangu na alipotoka mimi ndo ninayefahamu na hata iweje hataweza kuachana na mimi. Sasa baada ya tambo zote hivi kwa mitandao ya kijamii tuliona bwana mkubwa Whozu mwenyewe kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa kwetu Tanzania aliweka wazi kusema kwamba haya yote ambayo anazungumza Mama Lola kwa maana kwamba Tunda sio ya kweli na yeye hataweza kurudiana na Tunda hata iweje kwa sababu ana mengi ambayo Tunda amemfanyia. Kwa hiyo Whozu akiyakumbuka yale kiukweli anamuumiza. Kwa hiyo ni ngumu sana kurudiana na Mama Lola kwa maana kwamba Tunda. Kwa hiyo anamuomba radhi bidada chimama wake, hapa namzungumzia Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu, warudiane kwa sababu hata yale ambayo aliyafanya katika swala zima la kumshushia kipigo aliyafanya kimakosa tu, na wala hata yeye mwenyewe anajutia kwa nini hata alifanya vile, na kuamini kusema kwamba kweli uchawi upo, kwa maana kwamba baby mama wake hapa namzungumzia Tunda aka Mama Lola bana, huenda alimwendea kwa mshirikina bana ili kumrudisha bwana mkubwa Whozu mikononi mwake. Kiukweli kulikuwa na maneno mengi sana. Sasa baada ya yote ambayo alikuwa anaendelea kwa mitandao ya kijamii, tuliona mpaka mwanadada Wema Abraham Sepetu alifuta picha zote za chibaba wake Whozu na mambo kuwa mengi sana. Kila interview ambayo alikuwa anafanya mwanadada Wema Abraham Sepetu alipokuwa anaulizwa juu ya mahusiano na Whozu akawa anaweka wazi kusema kwamba hata iweje ataweza kurudiana na Whozu kwa sababu alomfanyia pia yanatosha, kwa maana kwamba alimshushia kipigo, kwa maana hakuwahi Wema Abraham Sepetu kupigwa na mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo bwana mkubwa Whozu ndio mwanaume wake wa kwanza kumshushia kipigo. Kiukweli imemshangaza sana kusema kwamba hata iweje hataweza kurudiana na bwana mkubwa Whozu. Sasa baada ya yote tuliona maneno yalikuwa mengi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa juzi kati tu hapa tukaja kuona ya kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana pamoja na mpenzi wake, hapa namzungumzia chibaba wake Whozu, walikuwa pamoja katika swala zima la kufuturu jioni, kwa maana kwamba tunafahamu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na watu wapo kwenye mfungo katika swala zima la kutubu makosa yao. Sasa baada ya ile ya funga ile jioni, tukaja kuona picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii ambazo aliposti yeye mwenyewe bwana mkubwa Whozu kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram na kuweka wazi kusema kwamba rasmi tayari wamerudiana na chimama wake na anamshukuru kwa kumsamehe kwa yote yale ambayo yamepita, kwa maana kwamba wamefungua ukurasa mpya, kwa maana kwamba hata iweje hataweza kurudia makosa ambayo ameyafanya, kwa maana kwamba binadamu huwa tunajifunza kupitia makosa. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Whozu, kuonekana kwamba kama vile aliomba msamaha kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na Wema kurudisha upendo wake tena kwa bwana mkubwa Whozu bana. Sasa mambo yakawa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, tukaona mwanadada Tunda sasa baada ya kuona wale hawa wamerudiana, akawa anarusha maneno ya matusi kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba anamzungumzia Wema Abraham Sepetu amkome mtoto wake, na yeye imeonekana kama vile ametumia ushirikina kumrudisha Whozu mikononi mwake, na kama anafanya hivyo katika swala zima la kumkomoa basi watakomeshana, kwa maana kwamba alikuwa anavuta ni kuvute katika swala zima la kumgombania bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba Tunda anazungumza lake juu ya Whozu, lakini vile vile Wema Abraham Sepetu naye pia alikuwa anazungumza lake kwa ajili ya Whozu. Japokuwa mashabiki wamezungumza kusema kwamba Wema ameamua kurudisha penzi kwa bwana mkubwa Whozu, hii ni kutokana na kuficha aibu ambayo inaendelea kuonekana kwamba kama vile yule Whozu yeye ndo alikuwa anamhitaji, lakini tunaona kwamba sasa Whozu anapost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye ndo amemwomba msamaha Wema. Kwa hiyo mwanadada Tunda bwana imeonekana kama vile amedhalilishwa hivi na bwana mkubwa Whozu kwa hiki ambacho kinaendelea. Sasa mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kuona kwamba Kwamba mwanadada Tunda kama nilivyokuambia hapo kuanza kushusha matusi. Sasa tunaona siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya mwanadada the Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu ameamua kuweka wazi na kumsanua mwanadada Tunda kwamba asione ya kwamba anayoyatukana kwa mitandao ya kijamii labda yanamfikia Wema, kwa maana kwamba Wema anadai kwamba yeye sio mtu wa social network sana hivi sasa kama zamani, kwa sababu zamani alikuwa yuko busy sana na mitandao ya kijamii especially Instagram, lakini hivi sasa amekuwa busy sana maisha yake. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kukaa kwenye hizi platform ikiwemo Instagram. Kwa hiyo hata wale ambao wanamtukana kwa mitandao ya kijamii, yeye hizo comment zao huwa hasomi na wala haoni hizo posti zao, labda mtu amwambie kwamba fulani ndo amekutukana, yeye ndo huenda akapata nafasi ya kuja kuangalia, na hata pia huwa anaangalia ni tusi gani ambalo mtu huyo kamtukana. Kama ni jipya basi huenda akareact, lakini kama ni matusi yale yale amesema kwamba ameshazoea, kwa maana kwamba yeye ameshazoea matusi yote, labda huyo mtu aje na matusi mapya bwana. Kwa hiyo kwa kusema ya kwamba atamtukana na kusema kwamba yeye anaona kiukweli anajisumbua tu, kwa maana kwamba yeye huwa aangalii, amini hasomi comment wala aangalii nani kaposti kitu gani. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kumchana mwanadada Tunda ambaye anamtukana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba amejikuta kama vile kujikomba komba kujirudisha kwa bwana mkubwa Whozu ili kuziba aibu, aoni hata aibu ya kwa maana kwamba yeye ni mtu mzima lakini Whozu ni mtoto mdogo. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba Wema Abraham Sepetu amezungumza juu ya swala la mtoto Lola, kwa maana kwamba mtoto wa mwanadada Tunda, na kusema kwamba yeye ni kipenzi cha watoto bwana. Watoto wengi wamekuwa wakimpenda sana mwanadada Wema, na ndio maana hivi sasa Lola amekuwa akiteseka sana, japokuwa yupo kwa mama yake akiwa analalamika kurudi kwa mama yake Wema. Na sababu kubwa ambayo imepelekea mwanadada Wema Abraham Sepetu kumsamehe bwana mkubwa amini Whozu, hii ni baada ya mtoto Lola kulalamika sana kwa mitandao ya kijamii anamtaka Wema Sepetu. Kwa hiyo amemrudisha babake ili awe karibu na Lola, kwa maana kwamba ataendelea kumpenda Lola na wala hatosikiliza maneno yote ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kumchana makavu bidada Tunda juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, cha kusema kwamba atafute mwanaume wake, kwa maana kwamba umri umeenda, atafute mwanaume azae naye na asiadakie watoto wa watu, kwa maana kwamba kama anaona rahisi kupata mtoto basi azae wa kwake. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba bidada the Tanzania Sweetheart hapa anamzungumzia Wema Abraham Sepetu bana, amemjibu mwanadada Tunda juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba anamsema juu ya mtoto wake Lola, lakini vile vile anamsema umri umekwenda, lakini ameforce kurudisha penzi kwa bwana mkubwa Whozu ili kuficha aibu, na anasema ya kwamba hizi vuta ni kuvute hazitoweza kuishia hapa, kwa maana kwamba mama Lola bwana ataendelea kupiga vita sana swala la mahusiano ya Wema na Whozu na wataachana tu. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Amini Tunda kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini Wema amemjibu kisome na kumwambia kwamba huwa afuatiliagi comment wala hasomi hizo comment na post ambazo watu wanapost. Kwa hiyo hao ambao wanazungumza kwa mitandao ya kijamii kumtukana wanajisumbua tu. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu. Nadhani kwamba uamuzi ambao ameufanya mwanadada Wema Abraham Sepetu kurudisha penzi kwa chibaba wake Whozu, unahisi kwamba hili penzi litadumu kweli au watahitilafiana juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Tunda cha kusema kwamba bado vita yake inaendelea yeye na Wema Abraham Sepetu? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. Hope mmeenjoy mwa tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Kinachonaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.